Na mtazamaji, maafisa wa polisi walivamia kituo cha kutengeneza chang'aa na busaa katika mtaa wa Soweto mjini Nairobi na kuharibu chang'aa lita 700 huku muuzaji wa bidhaa hiyo David Nabwana akifanikiwa kutoroka. Kamanda wa polisi kutoka kaunti ndogo ya Njiru alitoa onyo kali kwa uuzaji wa pombe hiyo haramu, akiapa kuwa hawataruhusu pombe hiyo kuuziwa vijana. Polisi wamemtaka muuzaji huo kujisalimisha mara moja au msako mkali dhidi yake uanzishwe. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Njiru John Owoth alisema wawili hao wamefikishwa mahakama ya Makadara mara mbili na kuachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim na kuamrishwa kusitisha uuzaji wa pombe hiyo, hali inayomfanya mhusika kuwa mhalifu. Wakazi wa eneo hilo wamezipongeza juhudi za polisi na kuwataka kufanya operesheni hizo mara kwa mara.
Unapata mtu ame.
Today we decided to come again and do a serious crackdown on illicit brew, because illicit brew is taking our people away. That is why we are here. He has run away, but we have recovered nearly about 700 liters of chang'aa, and some we have poured because we can't carry them. Most of busaa.
Kile inaweza kufanyika ni serikali kuzuia, sababu hiyo ni kitu haiwezi kuelekana, haina factory, haina rekodi ya kuweka kwa nyumba kuuzia watu, hata mabarua hawana.
Ndoa zimevunjika, watoto hawasomi, sababu pesa inapelekwa kwa chang'aa.